Balozi wa Qatar nchini Tanzania Hussein Ahmed Al-Khurait amesema nchi yao iko tayari kusaidia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar ambayo itaweza kukuza na kuendeleza maendeleo ya kiuchumi. Ametoa kauli hiyo wakati akifanya ziara ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Amesema hakuna maendeleo yoyote yanayopatikana nchini bila ya kuwepo ofisi ya mtakwimu, hivyo ni vyema kushirikiana nao na kuendeleza ofisi hiyo ili kukuza uchumi wao.
هذا شيء جيد جدا،
Na hili jambo asema ni zuri sana
أنه زنجبار تهتم بالإحصائيات وبالإحصاء.
kwamba Zanzibar inachukulia umuhimu takwimu.
الأرقام والإحصائيات مهمة جدا،
Nasema namba na takwimu ni jambo muhimu sana katika,
لأن التطوير الاقتصادي والاجتماعي يعتمد على الأرقام،
na nasema kukuza uchumi na hali za kimji inategemea katika hizi namba za takwimu zinazotoka.
وإذا الأرقام كانت دقيقة وصحيحة فالخطط المستقبلية، الخطط الاقتصادية أو التعليمية وفي كل المجالات تعتمد على الأرقام.
Nasema ikiwa namba za takwimu zipo in details, yani ziko safi kabisa, ni rahisi katika kupanga mipango ya kuendeleza uchumi.
فالأرقام مهمة جدا والإحصائيات مهمة، لأن الاستراتيجيات اللي تضعها الدول تعتمد أول ما تعتمد على الإحصائيات والأرقام.
Anasema katika nchi nyingi ambazo utakuta labda zimeendelea wanategemea zaidi katika takwimu, na hii ni kazi nzuri na kubwa sana.
فهذا عمل جيد وكبير، وأنا تفاجأت أن هذا المركز موجود في زنجبار،
Na anasema hakutarajia na ameona jambo la kushtua kuona kwamba hili jambo lipo Zanzibar.
وهذا إن دل شيء فإنه يدل على أن تنزانيا في طور التطور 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 إلى الأحسن.
Anasema na hii ni dalili kwamba Tanzania ipo katika mpango kutaka kukua zaidi na zaidi kwa kuwepo hii bodi ya takwimu.
فعمل كبير وجبار،
Aidha, amesema ziara hiyo itajenga mahusiano makubwa na serikali ya Qatar na anategemea kuwajengea uwezo wa wafanyakazi katika nyanja mbalimbali ili kuboresha ufanisi wa ufanyaji wa kazi zao.
نتمنى لهم التوفيق في إحصائيات السنة القادمة، لإحصائيات عدد السكان،
Anasema anaitakia kitengo cha takwimu kila la kheri mwakani katika August, yani sensa, kitu ambacho kinahitaji mtu kujitolea na juhudi, inahitaji watu wa kufanya kazi yani.
وهذا يحتاج لجهد كبير، يحتاج للمتطوعين، لأن ما أعتقد بس بيعتمدون على الأشياء الإلكترونية، أكيد راح يعتمدون على الزيارات الميدانية للمنازل، للمحلات، للبيوت.
Na anasema hadhani kama itakuwa labda inategemea electronic moja kwa moja, itakuwa mnapita labda katika nyumba.
Yeah, lazima tunaenda kwenye nyumba, lakini tunatumia instead of
تقول لازم تصير في البيوت بس أن يستخدم الإلكترون في تعبئة البيانات بدالا من
يعني
kwa hiyo una connect na mfumo huu
الأوراق.
احنا في قطر نفس الشيء، نستخدم الإلكترون وفي زيارات للمنازل.
sasa, takwimu zinapatikana haraka.
Yani anasema hata wao Qatar wanatumia electronic kama hivyo kwenda katika kupita nyumba za watu.
Nyumba lazima tupite nyumba hadi nyumba.
نفس قطر عندنا جهاز مستقل ويطلع إحصائية سنوية، يطبع إحصائية سنوية طبعا إلكترونية وورقية، ويطلع البروشورات الصغيرة هذه اللي فيها الأرقام الملخص للأرقام.
Na anasema Qatar mfumo wao ni kama hivi, inatoka kitabu kikubwa kwa mwaka na kidogo kama summary, short summary kwa kila mwaka.
Yeah.
وأعبر عن شكري على هذه الزيارة، وأخذت فكرة كاملة عن الإحصاء.
Anasema ameshukuru sana kwa huyu mwaliko.
وسفارة قطر على أتم الاستعداد للتعاون معكم مع الجهاز.
Anasema ubalozi wa Qatar umeshajiandaa katika kusaidiana na nyinyi.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Mayasa Mahfoudh Mwinyi amesema anathamini sana nchi ya Qatar kwa kuwasaidia ofisi hiyo licha ya kukabiliwa na tatizo la vifaa vya elektroniki watakavyovitumia katika zoezi la sensa ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Moja ya matayarisho ni kuandaa ile ramani kwa ajili ya wale wadadisi kwenda kuhoji. Na sasa hivi unajua dunia imemove katika kutoka zile kutumia makaratasi kwenda kwenye electronic device.
تقول أن الحين العالم تغير، أول كان كله بالورقة، الحين كل شيء في الإلكتروني.
Electronic. Kwa hiyo tunategemea pia sensa mwaka 22 tutatumia hizi electronic device, tutatumia tablet kukusanyia taarifa kama tunavyofanya katika tafiti nyingine. Sasa almost tafiti zote zinazofanya hatutumii makaratasi, tunaziwekea system kwenye hizo vishikwambi wanaita tablet, wanakwenda kukusanya. Kwa hiyo inarahisisha kupatikana takwimu kwa haraka, kucontrol zile errors. Kwa hiyo imeleta success kubwa kwa kweli kwa kutumia hiyo.
تقول أنه
Alafu vile vile of course katika hii tuna Pemba office kama nilivyosema, tuna space za wafanyakazi bado.
عندهم مكتب في جزيرة ثانية بسبب وجود بعض أيضا بيئة عمل هناك غير مناسبة بالنسبة
Of course hiyo ni Kama pengine ubalozi wa Qatar mna access ya kupenda kujenga office labda pengine za kufikiria.
لو سمحت قطر يعني تفكر في بناء أو ترميم وتصميم المكتب في جزيرة ثانية، وهم شاكرين.
Yeah. Kwa hiyo kama nilivyosema tunahitaji hayo maeneo ya long term and short term training, specialization, study visits kama ikiweza kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali ya takwimu. Lakini tunahitaji kama kuna technical support, kwa mfano pengine Qatar kama mko vizuri katika maeneo ya statistics, katika web design for instance, tuna website management, web publication and library service tunahitaji sana ili kuona na tuna wataalamu wazuri wanakuwepo kwenye katika hayo maeneo.
Naye mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar Saidi Gharib Bilali amefurahishwa na ujio wa balozi wa Qatar nchini Tanzania na amesema ni washiriki wakubwa wa kukuza maendeleo katika nchi.
Namba zinahitajika sana na serikali inategemea sana, na serikali moja katika challenge zao ambayo nimezisema ni ule ushiriki au utambuzi wa serikali sekta mbalimbali, umuhimu wa takwimu na kuwa karibu sana na watoto. Na wanahitaji sana kuwa karibu na serikali na kuwa na taarifa zao zinakuja kwa wakati na ziwe muhimu ili ziwasaidie.
هذه عشان تسهيل.
Wanahitaji maeneo mengine ambayo wanajitegemea kama mambo ya sampling. Tumekuwa wakati mwingi sana tukitafakari jinsi ya kupata wataalamu wa sampling, kwa sababu hata Tanzania wako wachache. Kwa tukipata hawa, lakini usomeshaji wao ni shida. Lazima upate wataalamu kutoka nje. Bado sisi ni wachanga hata Tanzania.
Lengo la ziara hiyo kwa balozi wa Qatar katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar ni kukuza uhusiano na kusaidia takwimu kupatikana kwa wakati. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.